Tunawezaje kumjua mtu anayependwa na Allah mtukufu?
Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake hujaza upendo wa Qur'an tukufu pamoja na upendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maneno haya ni nini? Sallallahu alaihi wasallam, alayhi salam, radhiallahu anhu, rahmatullahi alayhi, ayadahu la bin azizi.
Maneno haya ni maneno ya heshima mbele ya wahusika kama mheshimiwa kwa ajili ya watu wa serikali.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika kambi la Mlima Sita. Nipo na kijana hapa, naomba ajitambulishe nikamuulize maswali ya dini yetu ya Kiislamu.
Kwa majina naitwa Musa Bahati Nyerere, natokea tawi la Mitobo.
Nitaanza kama ifuatavyo. Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kabisa mtu yeyote yule kuishi mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna oxygen kwa ajili ya kupumua wala maji, miti na wanyama. Mbinguni kuna baridi kali hasi 250 S, mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja, au joto kali kama jahannam, isipokuwa mtu anaweza kuishi juu ya mgongo ya ardhi hii tu.
Makafiri waliposema watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, Mtume aliwajibu nini?
Mungu alimwambia mtume awajibu kwamba sema, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtu tu. Mtume sura Bani Israili aya ya 94.
Je, Yesu Kristo anaweza kuishi mbinguni?
La, kiumbe chochote hakiwezi kuishi sehemu yoyote zaidi ya ardhini. Yesu ni kiumbe aliyezaliwa.
Je, nabii ana dhambi?
La, nabii hana dhambi na ni mtukufu kabisa.
Taja majina ya sura ambazo zina majina ya manabii.
Suratu Nuhi, Suratu Yunus, Suratu Hudi, Suratu Ibrahim, Suratu Yusufu na Suratu Muhammad.
Tunawezaje kumjua mtu anayependwa na Allah mtukufu?
Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake hujaza upendo wa Qur'an tukufu pamoja na upendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maneno haya ni nini? Sallallahu alaihi wasallam, alayhi salam, radhiallahu anhu, rahmatullahi alayhi, ayadahu la bin azizi.
Maneno haya ni maneno ya heshima mbele ya wahusika kama mheshimiwa kwa ajili ya watu wa serikali.
Baada ya jina la Mtume Muhammad kutajwa, tunapaswa tuseme nini?
Sallallahu alaihi wasallam, Mungu ateremshe amani juu yake.
Baada ya jina la mtume yeyote kutajwa, tunapaswa tuseme nini?
Alayhi salam, amani iwe juu yake.
Nabii gani alikuwa mwajiriwa wa mfalme kafiri?
Nabii Yusuf
Nabii Yusufu alayhi salam alikuwa na cheo gani katika serikali ya mfalme wa Misri?
alikuwa waziri wa hazina,
Baada ya jina la sahaba yeyote tunapaswa tuseme nini?
radhiallahu anhu, Mungu awe radhi naye.
Sahaba ni nani?
Sahaba ni mtu mwanaume aliyewahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasilimu.
Sahabia ni nani?
Sahabia ni mwanamke aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusilimu.
Tofauti baina ya radhiallahu anhu na radhiallahu anha.
Likiwa jina la sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa kufuatisha radhiallahu anhu, na kwa ajili ya sahabia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafuatisha radhiallahu anha.
Baada ya jina la mtu mwema tunapaswa tuseme nini?
Rahmatullahi alaihi, rehma ya Mungu iwe juu yake.
Baada ya jina la khalifa mtukufu aliye hai tunapaswa tuseme nini?
Ayyadahu la binathirihi ila azizi, Mungu amsaidie kwa nusura yake hasa.
Nabii Musa alayhi salam alipozaliwa, Mungu alimwagiza mama yake amweke kwenye sanduku la mti kisha amweke katika mto kwa usalama wake. Alimuweka katika mto gani?
Mto Naili,
Mto wa Nile, chimbuko lake ni nini?
Ziwa Victoria.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi na ni mjumbe wa Allah aliyepewa sheria ya mwisho
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
katika mji wa Maka,
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka,
Neno Baka maana yake nini?
sehemu ambapo watu wanajumuika,
Mji wa Maka uko katika bara gani?
bara Arabu,
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Syria.
kilomita 89.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdallah bin Abdul Muttalib,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
kabila la Quraish.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Amina radhiallahu anhu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
Tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 571 AD, siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wahabu,
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mzaa mama aliishi wapi?
mji wa Madina.
Baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Miezi michache kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 6.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Mahala paitwapo Abwa, palipo baina ya Maka na Madina,
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
kilomita 224,
Eleza umbali kati ya Maka na Al-Abwa.
kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwatembelea wazazi wake na kumuonyesha mtoto wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kufariki mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Abwa, ni nani aliyemleta Maka?
Hadhrati Ummi Aiman radhiallahu anha, mama yake mlezi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hadhrat Halima Saadia radhiallahu anha.
Taja jina la yaya, yani mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtotoni.
Hadhrat Halima Saadia radhiallahu anha
Bi Halima Saadia radhiallahu anha aliyemlea Muhammad alimlea Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingapi?
alimlea kwa miaka 4.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume alilelewa na nani?
Babu yake
Taja jina la babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Abdul Muttalib.
Hazrat Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
7.
Taja jina la mwanae wa mwisho kuzaliwa kwa Hazrat Abdul Muttalib.
Hadhrat Abdallah.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
Alifariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 8,
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hadhrat Abu Talib ndiye aliyemlea utotoni na katika ujana wake.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hadhrat Hamza radhiallahu anhu na Hadhrat Abbas radhiallahu anhu.
Hazrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Biashara, na alikuwa anapeleka maji kwa watu waliokuwa wanakuja kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Alikuwa anamkabidhi Hadhrat Abu Talib kwa kuwa alikuwa anaishi kwake.
Nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume?
Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
alienda nchini Syria pamoja na baba yake mkubwa Hadhrat Abu Talib.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahara aliyekuwa padre na mtawa alipomwona mtoto Muhammad alisema nini?
E Bwana Abu Talib, mlinde huyu mtoto, na wakimjua Mayahudi ninavyojua mimi watamdhuru, huyu ni mtoto maalum.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Nchini Syria na Yemen.
Hilfu Fudhuli ni nini?
Helfu Fudhuli ni ahadi iliyofungwa na Waarabu walio wema kabla ya unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwasaidia wanyonge na wadhulumiwa.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Hilfu Fudhuli?
Ndiyo alikuwa mwanachama wa Hilfu Fudhuli.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Khadija radhiallahu anha,
Mtume Muhammad alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma kabisa, alifundishwa na Mungu tu.
Hazrat Khadija alikuwa na umri gani alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Miaka 40.
Hazrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadija alimkabidhi mali zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini juu ya mali zile?
Alizigawa mali zote na kubakisha chache, kisha aliwaachia huru watumwa wote.
Lakabu gani alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla hajawa mtume?
Al-Aminu, mwaminifu sana.
Na sadiqu, mkweli sana.
Haja na lakabu aliyopewa Hazrat Khadija na watu wa Maka.
Tahira, Tahira maana yake ni mwanamke aliye safi kivitendo na kimoyo.
Kunia ni nini?
Lakabu ambayo anapewa mzazi hasa baba kwa nasabu ya mwanaye.
Mtume Muhammad sallallahu alikuwa na kunia gani?
Abul Qasim, baba wa Qasim,
Kwa nini Mtume sallallahu alikuwa anatumia kunia ya Abdul Qasim?
kwa sababu mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Qasim.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallam jangwani ili waombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule Mtume alikuwa ana umri gani?
Alikuwa na miaka 10 au 12. Mtoto Muhammad alipoomba, bado watu wote wakiwa njiani, mvua kubwa ilinyesha siku ile na ukame ukaisha.
Mtume sallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu wa Maka katika ukarabati wa Kaabatullah?
Miaka 35,
Mtume alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
miaka 40.
Mtume sallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa akifanya biashara na pia alikuwa akifanya ibada wakati wote.
Mtume Muhammad sallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Katika pango la Hira.
Pango la Hira liko wapi?
Pango la Hira liko katika mlima uitwao Jabari Nuru,
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
kilomita 11.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa ufunuo wa kwanza na jukumu la kuongoza watu, waliogopa kuwa anawezaje kulitekeleza agizo hili, na akamwambia mkewe Bi Khadija radhiallahu anha jambo hili. Bi Khadija alisema nini wakati ule?
La hasha, wallahi Mungu hatakufedhehesha kamwe, maana unawatendea jamaa wa karibu vizuri, unawabebea wanyonge mizigo yao, na unatenda mema yale ambayo yameshakwisha potea duniani, na unawakirimu wageni na unawasaidia watu katika misiba ya haki.
Dini tukufu ya Kiislamu ilianzishwa lini?
Mnamo mwaka 610 AD Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume,
Pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodhihiri, watu wa Maka walikuwa wanaabudu nini?
walikuwa wanaabudu masanamu badala ya Allah mtukufu, kama mabaniani wanavyofanya siku hizi.
Ndani ya Kaabatullah zilikuwa sanamu ngapi?
360.
Baada ya ushindi wa Maka, Mtume aliyafanya nini masanamu?
Baada ya ushindi, kwa kuwa alikuwa mfalme, aliyavunja yote.
Kaabatullah ilijengwa na nani?
Kaabatullah ilijengwa na Hadhrat Adam alayhi salam.
Kaabatullah au Kaaba au Kibla ni nini?
Ni chumba cha kwanza kilichojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na Waislamu wote husali kuelekea chumba kile.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia watu wa Maka wasiviabudu wanavyovitengeneza wenyewe, bali wamwabudu Mungu mmoja muumbaji wa kila kitu, walimfanyia nini Mtume?
Walimpiga sana na kumwadhibu yeye na wafuasi wake ili waache habari hizo.
Watu wa kabila la Abdul Manaf ambao walikuwa majirani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimfanyia nini?
Walikuwa wakizitupa takataka zao nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye. Tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea. Daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja Asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole, hakika za muwaziene. Ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.